Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana katika kipindi kipya ambacho kimebeba anwani Albaitu Said, nyumba yenye furaha. Nyumba yenye furaha biidhnillahi taala, Allah kama atakuwezesha kufuatilia mtiririko wa vipindi vyetu hivi, utaweza kuitengeneza nyumba yako ikiwa na furaha kubwa sana kwa kupitia vipindi mbalimbali na mafunzo mbalimbali ambayo tumeweza kuyaangazia kupitia kwenye Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albaitu Said ndiyo ambayo ndio kimbilio kwa maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam, kukiingia fitna duniani, sehemu ya mja kukimbilia kwenye amani ni kwenye nyumba yake. Na hata hivyo hivyo tunaona kwamba katika kitu ambacho ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anamruzuku mja wake ni nyumba. Tunaona baadhi ya viumbe mbalimbali Mwenyezi Mungu alipotaka kuwanyima neema aliwaondoshea nyumba. Qala Allahu Ta'ala, yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar, wanavunja nyumba zao kwa mikono yao na vile vile waumini wakiweza kuvunja nyumba hizo. Chukueni mazingatio yenye watu ambao wenye akili. Nyumba ili iwe na amani, kuna baadhi ya vitu mbalimbali itakiwa uweze kuvifanya. Nyumba sio jengo peke yake, nyumba ina vitu vingi. Nyumba yoyote ile ambayo itakuwa haina mafunzo ambayo kayafunza Mtume wa Mwenyezi Mungu, itakuwa nyumba ile haina faida. Ndio imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, albaitu alladhi yudhkaru fihi Allah, nyumba ambayo ndani yake anatajwa Allah, na nyumba ambayo hatajwi Allah mithlu hayy wal mayit. Bali vile imesema kwamba nyumba ambayo haisomwi Qur'ani kalbaitul kharib, kama nyumba ambayo imevunjika haina watu. Kwa maana hiyo basi taanza kuzungumzia Muislamu nyumba yake kuanzia masala mbalimbali, kuchagua mtaa, kuchagua eneo, kuchagua majirani. Nyumba inaweza kuwa na thamani kwa kupitia jirani, na ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam imekuja katika baadhi ya hadithi ilikuwa sema, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika min jari su fi jari al-muqama fa inna jara al-badi yatahawwal. E Mola wangu, najikinga kwako na jirani muovu, kwani jirani wa mashamba anahama, sababu amejenga nyumba yake ya ngozi, ameweka labda nyumba kadhaa, lakini huyu anahama. Ama majirani wetu tuliokuwa nao katika nyumba za kujenga na block na vitu gani, hawa hawaondoki. Fa inna jara albadi yatahawwal. Kwa ile nyumba inawezekana ikawa na thamani kwa kupitia jirani, lakini vile vile vitu gani uvifanye ili nyumba yako iwe na furaha, kuanzia watoto, mke na wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu mbalimbali, kuna baadhi ya vitu ambavyo vitasaidia katika kujenga nyumba. Vile vile tukizungumzia Albaitu Said, kuna baadhi ya vitu vinaharibu nyumba, vingine tunaviona, vingine hatuvioni. Lakini katika baadhi ya hadithi ambayo imekuja izungumzia athari kubwa katika majumba ni pale Mtume inni ara alfitan fi buyutikum kaqita'i almatar, naona fitna zinashuka kwenye majumba yenu kama vile mvua. Naona fitan zinashuka kwenye majumba yenu kama vile mvua. Kwa hiyo kuna baadhi ya fitna tunaziona, kuna ambazo hatuzioni, na hii yote ni kuonesha tuna haja kubwa sana na kujiweka karibu na vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa na mafunzo tofauti tofauti. Haya na mengine mengi sana, fuatilia kipindi chako Albaitu Said ujifunze vitu tofauti tofauti. Wala liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.